Na kule mashariki mwa Afrika ni kwamba serikali nchini Gabon imezima intaneti na kutangaza amri ya kutotoka nje usiku mpaka asubuhi, wakati ambapo raia wa taifa hilo walishiriki uchaguzi wa kitaifa Jumamosi jana. Waziri wa mawasiliano Rodrigo Mbumba Bisau ametangaza hatua hizo kupitia runinga ya taifa, akielezea kwamba zinanuia kukabiliana na kusambaa kwa uwezekano wa ghasia na taarifa za uongo. Hatua hiyo inafuata malalamiko ya upinzani kuhusu hitilafu zilizoshuhudiwa katika uchaguzi wa jana Jumamosi. Mapema Jumamosi, mpinzani mkuu katika uchaguzi huo wa urais Albert Ondo Ossa alidai kulaani alichokitaja kuwa uongo uliopangwa. Msemaji wa muungano rasmi wa upinzani Gabon Alternance 2023 amezitaja hatua hizo za serikali kuimarisha usalama kama hatua zilizovuka mpaka na kuongeza kwamba mamlaka hazitaki kuona maendeleo ya kidemokrasia nchini humo. Raia wa Gabon wamepiga kura nchini kumchagua rais, wabunge na madiwani. Rais wa sasa Ali Bongo mwenye umri wa miaka 64 na ambaye amekuwa madarakani kwa miaka 14 akitafuta kuchaguliwa kuhudumu kwa muhula wa tatu kupitia chama cha Gabonese Democratic Party. Ali Bongo ni mwanawe Omar Bongo ambaye alikuwa rais wa Gabon kuanzia 1967 mpaka kifo chake mwaka 2009, ambapo mwanaye alichukua mamlaka ya taifa hilo lenye jumla ya watu milioni 2.3.